Whoever owns M-Shwari, angalia message request that I am getting. Look at all these message requests. Angalia hizi zote. Because you guys, after you have told us that you have fixed the M-Shwari problem, at reconciliation is being done, hii pesa yote tunawapatia every day. You want to tell me that the systems are down such that people who have got locked accounts in M-Shwari are not getting their money? And it is most of them. Nimeona hizo inboxes and I feel their pain. Let me tell you, whoever owns M-Shwari, na mimi nataka wanisikie vizuri, hii ingekuwa a republic which is governed by a proper rule of law. And I know rule of law is there. Tukienda kotini sahi, things may be messy for the owner of M-Shwari. Hey, things may be messy. So you have to resolve this issue fast and very fast. I feel the pain of those people when you're kwa locked accounts. How are we doing business with you again after this matter? How? Mumetufunza kitu. Mumetufunza. Lakini hii kitu needs to be resolved before a working day, which is on Monday. Najua huko ni mbali for some people. Hata leo, kama mnaweza fanya hivyo leo, we will wait. But this is bad.
Safaricom, Safaricom, Safaricom. Nimewaita mara ngapi? Cheki, pesa zangu hazitoki M-Shwari. Mnataka nilale njaa? Ebu guys fixini M-Shwari. Ona, failed, failed, failed. Niko na 94 shillings kwa M-Pesa. Bana, nafaa kukula supper na sina hadi unga. Wewe, Safaricom manze, nataka kununua unga. Hii pesa nikiweka jana Safaricom ilikuwa inafanya M-Shwari. Sasa haifanyi. Ebu Safaricom by the way mchangamkie hii M-Shwari. Hatutalala njaa comrades juu yenyu bana. Mi nilieka pesa kwa M-Shwari vizuri. Nyi sahi guys hamwezi, pesa hazitoki kwa nini? Ebu mtuambie kama M-Shwari imeacha kufanya kazi so that tujue venye tutafanya juu we. Cheki Safaricom, ebu tutoe pesa zetu bana. Hii ni nini bana? M-Shwari ifanyi. Failed, failed kila mahali na ni mimi nilieka pesa jana pesa wewe.
Majamaa, iko hivi. Wewe unasikia kuna jamaa kwa M-Shwari hawapati do zao. Do zao zimeingia. Mimi nawe ni bulanda. Ati mjamaa ulikuwa umeacha balance unakamifu kidogo kidogo, unapata wamekuachia 10 bob. Bulanda.
A section of Kenyans now decry that they are seeing a peculiar M-Shwari balance on their M-Shwari account. Some even can see the real balance, the exact balance they had deposited on M-Shwari locked savings, but they can't withdraw those locked savings. Of course, Safaricom earlier on had said that the M-Shwari systems are now restored, but there is reconciliation which is going on. But again, it is so sad that some Kenyans are seeing a balance which is not theirs, lesser than what they had deposited. We are hopeful that Safaricom is going to restore or rather reconcile these monies adequately. Exactly the way somebody kept their money, that is how it should be.
Unajua history ya M-Shwari ni serious guys. Kuna time bana M-Shwari imekataa kufanya. Na kama haijakuhapenia bro huwezi elewa. Kuna time niko butchery manze nimekatakatiwa nyama. Ni mimi nimetoka tu kwa nyumba najiambia si niko na pesa kwa M-Pesa. Yaani niko na pesa kwa M-Shwari. Si nikae tu hapa, si niende tu nikatolee tu hapo juu inatokanga mbio mbio. Bro, nafika hapo na hiyo time kunanyesha, kuna clients wamengoja bado wakatakatiwe nyama. Si unasikia? Sasa nimeitisha nyama ya 3 so. M-Pesa yangu sijui iko na kachwani, lakini M-Shwari iko na pesa. He, bro nimetoa pesa, nimejaribu kutoa inasema tu failed, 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 failed. Mara kama 10. Yo. Sasa hapa hawezi sema nyama isikatwe, ishakatakatwa. Hawezi mwambia hauna pesa elewe. Do you know bro, ilibidi nipigie mtu simu, yani nimwambie bro, hebu niekee punch sahi. Acha nikwambie history ya M-Shwari, mnaona kaa ni jokes. Na hata sikuwahi learn juu naendanga bado na the same thing ya kutoa pesa kwa M-Shwari. Sijui shida yetu inakuwa gani. Ile tu ni ya kurudisha pesa kwa M-Shwari, unarudisha M-Pesa, bro, lakini ni serious. Safaricom should do something about it. Wakuwa na make sure yani Hauwezi kosa kutoa pesa yani kwa M-Shwari juu unaweza kuwa in a sticky situation. Na ni serious juu jana hadi kuna mse alikuwa iname juu ya hii story ya M-Shwari.
Listen to this. Even if M-Shwari is down, somebody should not come and complain that their balance at M-Shwari is missing, that there is a problem with either part of their money is missing that they had saved in M-Shwari or whole of it. There should not be that problem. But again, Safaricom, this time round, we want to give you another benefit of the doubt that it's a technical issue, because I don't know why Safaricom is becoming this inefficient. But again, I've received cases of people who have been denied a lot of services, and even some are in a very jeopardizing position because they had saved their money on M-Shwari and they have not received an answer, a quick answer from their service provider. Safaricom, don't let us think the way we want to think about you. Don't do it.
Apparently ati M-Shwari imerudi, si ndio? Nilikuwa nimeweka 2500 kwa hiyo M-Shwari, but kuna shida moja. Leo nimejaribu kutoa 500 at least nione kama inafanya, kama hawa say like ni chocha. Nilikuwa nimesoma comments wasio nasema imerudi. Tell me why 2500 yangu after kutoa 500 inabakia 1500. Kwani hiyo 500 ingine imeenda wapi? Like nilikuwa nimeweka 2500 nikatoa 500. Sasa hii niko na 1500. Kwani mi ndo sijui mahesabu ama sikusoma mahesabu? M-Shwari ndo iko na calculator correct ama mi sikuwa nimeenda shuleni vizuri? 500 yangu extra imeenda wapi? Because when I know 2500 minus 500 it's supposed to be 2000, but hapa inasoma 1500. Kwani pesa zinamezwa na nini? Kwani technical glitch ilienda na pesa zetu? Is it a scheme that is going on? Guys, ebu confirm kama wewe pesa yako iko, so that I can't be the only person who is going through this, so that nijue other people have also lost their money. Guys, niambieni hapo kwa comments. Kuna mse mwingine hajapata pesa yake ikuwa complete venye ilikuwa ama kunaenda aje? My 500 has gotten lost. M-Shwari, cheki, tuna savingi na nyinyi. Why you doing this? 500 banana economy, you know that's all. That hiyo ni shuge kilo 3.
No sooner had we just made the M-Shwari video calling out Safaricom. Listen to what Safaricom has done. Safaricom has resolved the issue of M-Shwari. By the way, they have said they have resolved it, but the issue is they are still doing what you will call reconciliation. So, with all that they have explained, is that the systems are back. Kindly, you can confirm on the comment section if it is back, or even you can maybe inbox me.
Majamaa, mimi naomba ni bulanda, siko hivi. M-Shwari lock saving. Yani ifanyi. Mimi najaribu kutoa doko majamaa do itoki, lakini inanipea balance. Nikiangalia balance na balance, lakini ganji yangu ni kuitisha unipei. Kwani ganji yangu umepeleka wapi? Ai. Watu Mpepe rada bulanda.
Safaricom again. M-Shwari imekwama, hamtumii watu notifications, watu wanahitaji kutoa do, kufanya transactions, lakini nyinyi muko tu. Mlifika, si ndio? Mnataka kila siku tukuwe tukiitaita jina yenyu. Stop playing with Kenyans, Safaricom. Come on.
Safaricom has revealed that they are working towards restoring M-Shwari services, which are currently experiencing an outage, and they have reassured users that their wallets will not be affected. Meanwhile, Safaricom CEO Peter Ndegwa has paid a glowing tribute to Raila Odinga, the late Raila Odinga, whose grave he visited in Bondo today to pay his last respects. Akisema Raila Odinga was a national leader who cared about the well-being of not just his supporters, but of the nation at large.
Majamaa mmoja kwa mshahara haifanyi, nakwambia hata kusijui nilifanya kujua jana na leo ni siku ya nne haifanyi. Na venye niko na kiburi kama niko na pesa. Sasa hata sina kiburi kabisa juu sina hata shilingi. Nakwambia wanaikanga pesa M-Shwari nikisema discipline. Hiyo nayo discipline imenipiga kweli. Sasa hata ukiniona kwa njia ukinitusi siwezi hata kujibu. Na shilingi 8 mbele nyuma. Sina hata mwelekeo wa maisha sasa hivi.
Unajua tukiendelea hivi na M-Shwari, kuna watu tujakula, Kuna watu tumeshindwa kulipa bill leo. Niambie kwa nini naenda kutoa pesa ya chama kwa M-Shwari na niambia the kelele acha. Kuna delay ama kuna nini maintenance? Kuna maintenance ya M-Shwari kutoka jana.
M-Shwari everyone, every product M-Shwari.
M-Shwari na Safaricom nyinyi mnajua kitu tunalipanga chama date 30.
Don't date fast.
Date 30. Na leo date 1. Tunafainiwa kila siku juu ya hizo madelay zenyu. Na acha nikwambie M-Shwari nikute shilingi moja hata yangu hakuna. Nikute hata one bob hakuna. Tutaandamana, tutachoma kila kitu. We!
So let me ask you a question. Why did nobody notify anybody that M-Shwari is not working for the last 72 hours? M-Shwari has not been working. Nimefika petrol station, nimewekewa gari mafuta, and I wanted to withdraw from M-Shwari only to be told failed. And I think to myself, let me call customer care. And the first thing they tell me is ati they will notify me when it's back. Hii mafuta nani analipa? 'Cause mi sina pesa ingine na niko stuck petrol station, and apparently I'm not the only one. There is a dude in front of me mwenye pia ako in the same dilemma. What are we supposed to do, Safaricom? Like, why is our monies? We need to pay for these things. Like, you can't just hold money like that. 3 days, 72 hours. Apparently something that has been going on, huwezi withdraw pesa ya M-Shwari, but unaweza deposit. I thought it was a joke. Yeah, I think now they're telling me they're going to notify me once my money is working. Like, come on. Like, tukue serious for once. How are we supposed to survive when you have our money with this economy? Are you even for real? Eh.
Habari ya jioni. The time is 8:47 p.m. Leo ni 31st. Niko na swali. Mbona mkuniambia M-Shwari iko na shida? Nitoe pesa yangu. What's not making sense is the fact that you can actually deposit to M-Shwari, but you cannot withdraw. This has been my predicament since leo asubuhi. Yesterday I noticed there was an issue, but like I didn't need the money then. I just needed it today. Thank God for having extra money. And I am considering kuanza kutumia cash tena. As someone who has not used cash in years, I swear sikumbuki mara ya mwisho kutumia cash ni lini, and even if so, maybe once or twice this year, honestly. But what's going on? Like, why is there no official communication from this company? Why are they not communicating? Like, I am so sure there's so many people who are very stranded right now. Like, I've been checking Instagram every other 1 hour. I have been trying to withdraw my money every other 1 hour. Every passing hour, I am on my phone trying to withdraw. Ni kama when you're trying to get, was it Hustler Fund? Ulikuwa unajaribu mara sijui ngapi. I gave you my money. And now you want me to beg you to give it back. Why are you acting like a Nairobian boyfriend who is being begged to communicate? But seriously though, can something be done about this? Please, because I am personally stranded. Hebu munipe loan. But seriously though, muniambie vile nitafanya. Nasikia kulia. Wacha kwanza niende nilie juu ya hiyo story. 'Cause what the... Let me not cuss. Keep calm. Oh my God, I am beginning to panic. I swear I am panicking. Kai. Hey. Hiyo pesa ni mingi. Nitainama mwezi mzima. Hiyo pesa ni mingi. Hey, Mungu wangu.
All right, now I'm being told that the M-Shwari issue, especially the locked savings account that had a big problem yesterday and better part of the day before yesterday, has been resolved. Most people who had an issue with their locked savings account, now they can be able to read the balance, they can be able to withdraw, most of them. There are some who still can't because, of course, the reconciliation takes a long time. So we are hoping that the sooner the better, so that people can get their money. If you're still having a locked savings account, which is either having a problem of reading the balance or even withdrawing, hit my inbox.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.